Ni tukio ambalo kwa muda sasa limekuwa likizua mjadala mkubwa, huku suluhu mwafaka ya kuwapatanisha viongozi hao wa kaunti ya Nairobi ikiwa bado haijaafikiwa. Uamuzi wa mahakama hapo jana ukimpa gavana Kidero hadi tarehe 16 mwezi huu kupata suluhu kati yake na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Racheal Shebesh kabla ya ombi lake la kutotaka hatua yoyote kuchukuliwa dhidi yake kusikizwa. Lakini kumekuwa na madai kwamba Kidero anapaswa kutoa mamilioni ya fedha ili kusuluhisha mzozo huo. Hata hivyo, Kidero amesema kuwa hatoi chochote,
Uelewano haiwezi kununuliwa, na ile tutafanya tuagane na tusameane, lakini sio kwa njia ya kifedha ama kihela.
akisisitiza kwamba angependa swala hilo kusuluhishwa mara moja ili waendelee kuwafanyia watu wa kaunti ya Nairobi kazi kwa pamoja.
Na mimi ningelipenda, na tunaendelea kuongea hivi karibuni, maneno itaisha na tutaendelea kufanya kazi na Madam Racheal ambaye ni kiongozi wa Nairobi ili tuwahudumie watu wa Nairobi vile inatakikana.
Hapo jana Jaji Isaac Lenaola alitoa agizo la kesi hiyo kuendelea baada ya wawili hao kukosa kuafikiana kwa muda wa wiki moja uliotolewa na mahakama hapo awali. Kidero anakabiliwa na shtaka la kumzaba kofi Shebesh, huku Shebesh akilaumiwa kwa kuzua rabsha katika afisi ya gavana huyo. Racheal Shebesh alikubaliana na uamuzi wa mahakama akidai kuwa jaribio lake la kutafuta maelewano na Kidero liligonga mwamba na hivyo ni heri sheria ifuate mkondo wake. Huku mawakili wa Kidero wakitaka muda zaidi wa majadiliano, Shebesh na mawakili wake wamesema sikio la kufa halisikii dawa na hivyo kimbunga kianze mahakamani. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.